Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa yote uliyotutendea kupitia maombi haya, e Bwana. Utukufu na sifa na heshima ni zako. Sisi ni nani Bwana hata utukumbuke na kututendea mambo makubwa na makuu kiasi hichi, e Bwana. Asante Mungu wetu kwa kuwa kila tunapokusanyika unakuwa pamoja na sisi, kila tunapokuita unatusikia, e Bwana. Tunalibariki na kulinua jina lako Mungu wetu. Twende kwa nani? Kwako kuna maneno yenye uzima. Twende kwa nani? Wewe ni Mungu unayetupenda Bwana, nasi tunashuka kwako na kujinyenyekeza kwako peke yako Mungu. Tukumbuke e Bwana, tukumbuke katika maisha tunayoishi kila siku, tukumbuke maisha tunayoishi usiku na mchana, tukumbuke katika kutoka kwetu na kuingia kwetu e Bwana. Amuru ulinzi, amuru tuokolewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Saa hizi Roho Mtakatifu tunaenda kusikia neno. Achilia uwepo wako wa namna ya tofauti na ya pekee katika neno. Tufundishe kile ulichotukusudia siku ya leo e Bwana. Sema na roho zetu, sema na masikio yetu, sema na maisha yetu ya kiroho, sema na maisha yetu ya kimwili. Tukumbuke Bwana katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tupe usikivu wa kiroho sasa. Nasi tunarejesha usikivu wa kiroho kutoka kwako Roho Mtakatifu. Tunarejesha usikivu wa kiroho. Ninarejesha mawasiliano baina ya masikio ya kiroho ya mama huyu, ya baba huyu, ya kijana huyu wa kike na wa kiume, ya watoto hawa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Wahudumu, hebu niletee yule mtu pale. Wengine wote fumba macho. Kwa damu ya Yesu. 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 Tunarejesha usikivu, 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 usikivu na wewe Roho Mtakatifu. Tunakata mawasiliano na kila maroho ya kipepo, mashetani, majini, mashetani, majini, mashetani, majini, na kila kilichoandaliwa katika ulimwengu wa roho kwenye milango ya kuingilia na kutokea, tunakata mawasiliano katika jina la Yesu. Tunakata mawasiliano katika jina la Yesu. Tunakata mawasiliano katika jina la Yesu. Tunalipua majini na mapepo na mashetani na kila roho zilizowekwa, na kila roho zilizowekwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tupa usikivu na kusikia kutoka kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na watu wote tuseme amen. Haya, wewe mizimu ya kiganga, ninakuadhibu sasa, ninakuadhibu sasa, ninakuadhibu sasa, ninakuadhibu sasa, ninakuadhibu sasa. Mtu huyu sio wa kwako, atajigonga chini hapo, wewe mjinga. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema fire! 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 Akijigonga chini hapo na watandika. Fire! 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 Lete moto, acha kushangaa. Sema fire! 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 Sema moto! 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 Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Sema Ibrahimu! Njoo! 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 Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Sema tunakata mawasiliano baina ya mizimu na Ibrahimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mawasiliano ya masikio, ya majina, ya damu, ya ukoo, ya kifamilia, mizimu ya ukoo wao tunakata sasa. Ibrahimu sio wa kwenu, ni wa Yesu, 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 ni wa Yesu. Tunamnunua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunamnunua kwa damu ya Yesu. Kila mnachomdai tunawalipa, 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 tunawalipa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunawalipa damu ya Yesu. Kila maagano aliyopatana na nyinyi, aliyoagana na nyinyi.
Wa kijiji chako sasa ya Yesu sasa. Hayo ni ya diwani yako baada ya kushinda. Sasa ya Yesu sasa. Sema utukufu na heshima tunarudisha kwako Bwana Yesu. Pokea, pokea, pokea. Hosana juu mbinguni, hosana duniani, kwa jina la Yesu. Amen. Sema ufalme wa shetani chini, chini. Ufalme wa majini, ufalme wa waganga wa kienyeji, lete hapa. Chini, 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 chini. Ufalme wa wachawi chini, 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 chini. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo, vifungo, roho za mateso chini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Ninakufungua kwa damu ya Yesu. Ninakata hizo pingu zilizokushika katika ulimwengu wa roho. Ninakata hizo kamba na minyororo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami ninakuweka huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Amen. Haleluya, haleluya. Hebu kaa sasa chini uweponi mwa Bwana. Haleluya. Bwana yuko hapa. Mwambie jirani yako Yesu yuko hapa. Mwambie Yesu yuko hapa. Hebu fumba macho yako tena. Baba, ninakushukuru tena kwa ajili ya mambo makuu unayoendelea kuyafanya katikati yetu. Asante Mungu wetu. Nasi tunaomba utulivu sasa wa kulisikia neno lako. Tunaomba utulivu wa kiroho e Bwana. Tuna connect masikio yetu na sauti yako Roho Mtakatifu. Tuna connect mioyo yetu na sauti yako Roho Mtakatifu. Onekana sasa Mungu, onekana sasa Bwana, onekana sasa muweza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba, amen. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Tuna kichwa cha somo kinasema nguvu ya kumiliki malango ya adui. Nguvu ya kumiliki malango ya adui. Tukaangalia ile Mathayo 11:12, au unaweza ukasema nguvu ya kumiliki ufalme. Nguvu ya kumiliki ufalme. Ile Mathayo iko inasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Neno hupatikana inadhihirisha kwamba haupo, ndiyo maana hupatikana. Ungekuwa ufalme wa mbinguni upo, Yesu asingesema hupatikana, maana upo. Maneno ya Mungu yanasema kwenye ile Isaya nafikiri 55, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Anaposema mtafuteni, maana yake hayupo. Angekuwepo asingesema mtafuteni. Haleluya. Unakitafuta kitu ambacho hakipo. Yamkini ulikuwa nacho kikapotea, yamkini hukuwa nacho lakini umetambua umuhimu wake, unaanza kukitafuta mahali popote kinapopatikana. Wachimba dhahabu kule Mererani, kabla hawajaanza kuchimba walikuwa hawana, lakini walipojua kwamba Mererani zinapatikana dhahabu na walipojua umuhimu wa dhahabu, Wakaenda kuzitafuta mahali zinapopatikana. Hawakuja Ubaruku kutafuta dhahabu, walienda Mererani kutafuta dhahabu, kwa sababu dhahabu zinapatikana Mererani. Kwa hiyo wanazitafuta maadamu zinapatikana, wanazitafuta kwa nguvu, kwa sababu wametambua uthamani wa wao kumiliki dhahabu, wametambua umuhimu, kwa hiyo wanazitafuta kwa nguvu zao zote. Kitu chochote unachojua uthamani wake lazima utakitafuta. Tunajua uthamani wa elimu katika dunia ya leo, ndio maana kila wakati wengine ni watu wazima wanaenda kusoma, maana yake wanatafuta elimu. Watoto tunawasisitiza sana kusoma kwa sababu tunatambua umuhimu wa elimu, maana yake wakatafute elimu maadamu inapatikana, wakaitafute elimu kwa sababu ipo, waende mahali ambapo elimu inapatikana. Ndiyo maana tunawapeleka shuleni na sio virabuni. Haleluya! Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huteka. Tazungumzia habari za nguvu na kuteka. Ukisikia neno kuteka, maana yake kuchukua kwa mabavu. Kuchukua kwa mabavu. Yamkini ni kitu chako kimetekwa. Hakuna anayeteka asiye na nguvu. Anayeteka maana yake ana nguvu. Angekuwa hana nguvu asingeweza kuenda mahali akateka vitu vya mtu. Nguvu zake ndizo zilizomfanya aende akapambane na mtu alafu akaviteka vitu vyake. Yesu asifiwe. Nao wenye nguvu huteka. Maana yake kila aliyoona thamani au anayoona thamani ya ufalme wa mbinguni lazima atautafuta ufalme wa mbinguni. Kabla hajaanza kutafuta ufalme wa mbinguni, sharti la kupata ufalme wa mbinguni lazima uwe na nguvu. Hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huteka, naye mwenye nguvu huteka. Ufalme wa mbinguni kwa lugha rahisi na nyepesi ni serikali ya mbinguni. Jana nilikwambia ukisikia ufalme wa shetani maana yake ni serikali ya shetani. Ukisikia ufalme wa Mungu maana yake ni serikali ya Mungu. Jana nikakwambia hakuna serikali pasipo na chama. Kuna chama, kuna serikali. Nikakwambia hakuna serikali isiyo na katiba. Kila serikali ina katiba. Serikali ya shetani ina katiba. Serikali ya Mungu ina katiba. Katiba ya serikali ya Mungu au ya mbinguni ni Biblia. Ili uishi maisha ambayo serikali ya mbinguni imeyapanga, ni mfumo wa serikali ya mbinguni, lazima uwe na Biblia ambayo ndiyo katiba. Ukiingia mle utakutana na vifungu mbalimbali vya sheria. Sheria ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Serikali ya mbinguni ina katiba, katiba yake ni Biblia. Huwezi ukaishi ndani ya serikali ya mbinguni pasipo katiba. Lazima utaenda kinyume na mfumo halisi wa serikali ya mbinguni. Hakuna serikali isiyo na katiba. Hata serikali iliyoko madarakani ya Tanzania ina katiba. Wote wanaoishi ndani ya Tanzania au wageni wanaokuja ndani ya Tanzania wanatakiwa wafate katiba ya serikali ya Tanzania, ya nchi ya Tanzania. Kimsingi serikali inayotawala watu ndio ambayo inayotengeneza katiba. Nikakwambia vijana, katiba ya serikali ya shetani wameikopi kwenye Biblia, Wakaigeuza. Biblia inasema usizini. Serikali ya shetani unaambiwa zini. Biblia inasema usiseme uongo. Serikali ya mbinguni uongo ni ndio mfumo wa maisha yao. Biblia inasema usizini. Kule kuzini ni ruksa. Zaa watoto unaotaka kwa mke yoyote yule. Oa watu unaowataka. Kibiblia ni dhambi. Haleluya. Wamechukua kila ambacho kiko kwenye serikali ya mbinguni wakakigeuza. Maana ni serikali mbili ambazo zinapingana, serikali mbili ambazo zinapishana. Haleluya, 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 haleluya. Mtu yoyote anayeokoka, kuokoka ni kuingizwa ndani ya mfumo wa ufalme wa mbinguni au ndani ya mfumo wa serikali ya mbinguni. Kuokoka ndani ya serikali ya mbinguni kuna kanuni na taratibu na sheria za kuishi humo. Ndio maana hutakiwi kuishi maisha ya zamani, unatakiwa kuishi maisha sawa sawa na wokovu, sawa sawa na serikali iliyoko madarakani. Kwa sababu umeingia Tanzania, lazima ufuate katiba ya Tanzania. Kwa sababu umeingia kwenye wokovu, lazima uishi maisha ambayo Biblia inasema uishi, Biblia inataka uishi. Huwezi ukaishi maisha ya mfumo mwingine kwa sababu uko kwenye mfumo mwingine. Ndio maana mlokole yoyote, mtu yoyote aliyokoka, tukikuta anatukana, tukikuta ni msengenyaji, tukikuta ni mkorofi, tukikuta ni mzinzi, tukikuta ni muasherati, tukikuta ni mchawi, tunashangaa mlokole mchawi hii. Au unamkuta mtu anafanya mambo ya ajabu ajabu, unamwambia hivi, umeokoka kweli? Kwa nini? Wote wanajua mfumo wa serikali ya mbinguni sio huo. Haleluya. Kwa hiyo wanashangaa wewe kushika bendera ya Yesu na kuona hufanyi vitu ambavyo vya Yesu, unafanya vya kambi pinzani. Wanashangaa. Yesu akasema wapo watu wamejivika mavazi ya kondoo, lakini kiukweli ni mbwa mwitu. Akasema jihadharini na watu wa jinsi hiyo, jihadharini na watu wa namna hiyo. Haleluya. Akasema kila mti utatambuliwa kwa matunda yake. Tini haiwezi kuzaa mibaruti, haiwezi kuzaa tini. Haleluya. Akasema mtawatambua kwa matunda yao. Wa Mungu ni wa Mungu siku zote, atafanya cha Mungu. Kuna shule fulani hapo Mbeya inaitwa Swila. Ile shule wanaajiriwa mwalimu, kabla hujaajiriwa sharti la kwanza uwe umeokoka. Ukienda ukidanganya umeokoka alafu hujaokoka, wanakutazama miezi 6 tu, watakujua. Haleluya. Watajua tu. Utaigiza leo, utaigiza kesho, na kesho kutwa utaigiza. Wanasemaga ile jasiri hati asili, eh? Haleluya. Ipo siku utajisahau tu. Haleluya. Ipo siku utavaa